Leo mchana huu nitakwenda katika kushinda vizuizi. Niwakaribisheni katika tafakari hili, nitakwenda kushinda vizuizi. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, unaponena nasi tena somo hili, nitakwenda kujihusisha, kuna vizuizi mbele yetu, kama ulivyofanya na watoto wako wakati ule, tusaidie nasi katika kipindi hiki cha mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo hili litajengwa hawa sasa wanaotekeleza wito aliopewa Isaya watarudi, watatoka sehemu mbalimbali, atawarudisha watu wake, na akiwarudisha atawajenga tena katika taifa hilo, kwa sababu Masihi anakuja. Ndio naona hizo habari zote za Imanueli, Mungu pamoja nasi katika harakati za kukusanya watu wake ili aweze kuja kwao watu wanaoitwa kwa jina lake. Na katika swala hilo zima tutajenga katika kitabu cha Nehemia. Nilieleza ya kwamba Nehemia ndipo unakuta ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu, ambako kujitenga ni wazo la kwanza, la pili ni usalama, na la tatu ni huduma za utakaso. Kwa kujitenga kuna usalama, kuna huduma ya utakaso. Kitabu cha Nehemia atajwa alikuwa ni miongoni mwa cheo cha juu cha mnyweshaji kwa mfalme. Leo wanyweshaji wanaweza wasiwe na cheo cha juu sana katika serikali za dunia. Unaweza ukawaita wanaokagua vyakula kabla wafalme hawajatumia. Lakini kwa wanyweshaji wakati wa ulimwengu wa kale ilikuwa ni zaidi ya pale. Mnakumbuka wale wawili waliotoka gerezani wakati wa Yusufu, alikuwa ni mnyweshaji na mwingine alikuwa ni nani? Mwingine alikuwa ni nani? Iache tu hiyo, sio lazima uifahamu. Mmoja alikuwa ni mnyweshaji ambaye ndiye baada ya siku tatu alirejea tena. Yule mwingine akaanuliwa kichwa chake akauawa wakati wa Yusufu. Nataka nieleze tu wanyweshaji walikuwa wa muhimu sana kwenye serikali za dunia wakati wa ulimwengu wa Biblia. Kwa hivyo Nehemia alikuwa miongoni mwa wenye cheo kile wakati wa utawala wa Medi na Waajemi. Kwa hivyo kuna ripoti kutoka kwa ndugu zake ilimfikia katika Nehemia sura ya kwanza, na Nehemia akawauliza, habari gani kule nyumbani, wale wasalio waliorudi kule, nini kinaendelea? Akamwambia hali iko hivi, haya ukuta umeshindikana ujenzi, wani watu wametelekeza, hali ni ngumu, hali ni shida kweli kweli. Nehemia akapoteza appetite ya chakula, akajitahidi sana kuzuia asijulikane, lakini mfalme akagundua kuna mabadiliko. Akamwambia Nehemia, mbona uso wako sio kama jana na juzi? Nehemia anasema, nawezaje kuwa hivyo wakati nyumbani makaburi kwa baba yetu hali sio shwari, mji umebaki katika hali ya mahame na kubomoka ndani ya kipindi chote hiki tangu amerudi. Mfalme akasema, unaombi nini Nehemia? Unataka nini? Anasema, naomba unipe ruhusa, unipatie na barua niende, unipatie na askari wanilinde njiani. Hicho ndicho kilichofanywa na mfalme wa Medi na Waajemi, na Nehemia akaondoka. Ulikuwa ni mwaka wa 445. Biblia inaeleza mwaka wa 445 kabla ya Yesu, na alisafiri kutoka Medi na Waajemi mpaka Yuda, na Biblia inasema alikaa Yerusalemu muda wa miaka 12. Ina maana alikaa mpaka mwaka 432, kisha akarudi tena kule Wamedi na Waajemi. Lakini alipokaa ndani ya mwaka mmoja akasikia kuna shida tena, akaomba ruhusa akarudi. Na hapa ndipo nahitaji uweze kusikia kwamba Nehemia alikuja, ule ukuta ulikuwa umebomolewa tangu kipindi cha mwaka wa 586, ulikuwa umebomolewa ndani, umekaa hivyo hivyo muda wa miaka 110. Ni kifusi tu kiko pale, upinzani mashariki, upinzani kusini, upinzani magharibi, upinzani kaskazini. Kila waliokuwa wanajaribu hakuna kutokea. Na hivyo Nehemia, Biblia inaeleza, tumesoma ule mstari wa Nehemia sura ile ya 6 mstari wa 15 na 16, ya kwamba yeye alifanikiwa kujenga ule ukuta ukamalizika mpaka na makomeo na kila kitu ndani ya siku 52.
Sikiliza ndugu zangu, nitakwenda kushinda vizuizi. Alikuwa nini Nehemia? Kwa nini yeye anatumia ukuta kumaliza muda wa siku 52? Kama kuna aina ya uongozi na kujitoa kuliko kwa juu sana, ni wakati wa Nehemia. Lakini kinachonishangaza mpaka navutiwa ni kwamba wakati anajenga ule ukuta, yani ni kama unazungushia Dodoma nzima hiyo yote yote hii Dodoma, halafu anafanya hivyo ndani ya siku 52, na hajengi wakati mzuri, anajenga wakati wa upinzani mkubwa mno. Kulikuwa kuna nini? Ndio maana somo inasema nitakwenda kushinda vizuizi. Nehemia sura ya kwanza inazungumzia wito wa Nehemia. Nehemia sura ya pili unaona Nehemia amefika huku Yuda. Nehemia sura ya tatu unaona anatoka usiku watu wamelala, anazunguka ukuta mzima Yerusalemu ulivyobomoka, ni mahame na vifusi. Kisha anawaambia wale watu waliokuwa nao, mnaona aibu hii, tujenge. Wakasema kwa nia moja, naam, tutajenga na tuamke tujenge. Unapoingia sura ya 4, Nehemia anakutana upinzani mkali. Sura ya 5, safari hii Ibilisi anatumia viongozi wenyewe wa Yuda kuleta upinzani. Sura ya 6, adui anabadilisha mbinu, sasa anatumia mbinu kutokea ndani. Kwa hiyo unaona watu wa karibu wa Nehemia, wengine ni wajumbe wa baraza, wengine ni yani viongozi wako baadhi ya makuhani mle, wamo wengine ni manabii, wanakuwa upande wa adui. Yani Nehemia anasimama, anaposonga mbele, ana maadui nje, ana maadui ndani. Ndio maana kama kuna mtu yeyote anasema nitakwenda kujihusisha, ukipata muda soma vizuri kitabu cha Nehemia. Mbinu zote ambazo shetani anazitumia leo ziko kwenye kitabu cha nabii, cha mtumishi wa Bwana Nehemia. Na hivyo niwakaribisheni mchana huu wa leo, angalau tupite tu kwa haraka. Fungua pamoja nami Nehemia sura ya 2, usome mstari wa 9 na mstari wa 10. Mbinu ya kwanza ambayo Mungu anataka wewe na sisi uweze kujua, unaposema nitakwenda, Mungu anaweka wito kwa Nehemia, kuna vizuizi. Nehemia sura ya 2 na mstari wa 9 na mstari wa 10. Ninahitaji kwenda kwa haraka, na wasomaji wote wahakikishe mikono inaenda kwa haraka. Microphone ziko nyingi na sidhani ya kwamba ni wawili pekee ndio wameshurutishwa kusoma. Wanameona hapo zinaimba, waimbaji wanazitumia kwenye kusoma tu ndio mnazizira. Hata zenyewe zinashangaa, mbona hatusomi jamani? Na unajua watu wote wanaokaa viti vya mbele wote wana sifa ya kusoma.
Nehemia 2 mstari wa 9 na 10, Biblia inasema, ndipo nikafika kwa maliwali walio ng'ambo ya mto,
Anasema nikafika kwa wale ng'ambo ya mto,
nikawapa hizo nyaraka za mfalme.
nikawapa barua za mfalme aliyonipa ruhusa.
Naye mfalme alikuwa amepeleka maakida wa jeshi lake
Alikuwa amewapa makomando, viongozi wa vikosi,
na wapanda farasi pamoja nao.
majeshi ya farasi.
8.
Ndio mstari wa 10,
Mstari wa 10, hata Sanbalati Mhoroni
Sanbalat, ndio Tobia,
na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi walihuzunisha sana.
walifurahi sana, walifurahi sana, walihuzunika sana.
Walihuzunisha kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Maana hapa amekuja Nehemia, ujio wake ulikuwa ni wa baraka kwa Yuda. Ni vizuri nikueleze vizuri wa Sanbalati na wakina Tobia ni akina nani hao. Wakati Nehemia anakuja, Nehemia wakati anajenga ule ukuta, kulikuwa na maadui wakubwa wanne. Moja ni Sanbalati. Sanbalati alikuwa ni gavana wa Wasamaria. Samaria ilikuwa kaskazini mwa Yuda. Tobia alikuwa ni kiongozi wa Moab, wa Amon na Moab. Yeye alikuwa upande wa kusini mwa Yuda. Lakini pia kulikuwa na Wafilisti, wa Ashdodi, unaona wanatajwa, ambao walikuwa upande wa magharibi mwa Yuda. Bado kulikuwa na Waarabu, Geshem alikuwa kiongozi wa Waarabu upande wa mashariki. Yaani wakati Yuda inajenga huu ukuta, kulikuwa na maadui sehemu kubwa zote nne. Kwa hiyo kuna maadui kaskazini, Sanbalati na wa Samaria, kuna kina Tobia ambaye ndiyo kiongozi huyu wa Moabu na Waamoni kusini mwa Yuda. Upande wa mashariki hapo kuna Waarabu, Geshemu akiwa kiongozi wao. Upande wa magharibi kuna Wafilisti wa Ashdodi. Wote hao walikuwa ni wapinzani wa ujenzi wa ukuta wa Yuda. Walifahamu, Shetani alijua wakiweka ukuta wanamejitenga na dunia, halafu katika kuweka ukuta wanapata ulinzi na usalama mbele za Bwana. Kisha wakiweka ukuta, huduma za hekaluni zitajenga uhusiano wao na Mungu. Kwa hivyo Ibilisi alijua na alihakikisha hawatatokea. Kwa hiyo ndio unaona ndio tu wanaanza kazi, hawajaanza kwa hakika, tayari Sanballat pamoja na Tobia wakakasirika. Yaani unapoitikia tu wito wa kufanya kazi ya Mungu, uwe na hakika Ibilisi ameanza kukasirika. Uwe na hakika. Nenda mstari wa 17 mpaka mstari wa 19, sura hiyo ya pili ya Nehemia.
Mstari wa 17 mpaka 19, Biblia inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tuliyo nayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto.
Nasema ndio unaona hali tuliyo nayo iko ukiwa,
Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena.
yateketezwa kwa moto, tujonge kuta. Ndio 18.
18. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia.
Ndio na mfalme wa Wamedi na Wajemi alichomwambia
Nao wakasema,
watu wa Yuda wakasemaje?
haya, na tuondoke tuujenge ukuta,
Tuondoke na tufanye nini?
tuujenge ukuta, tuujenge ukuta.
Tuondoke na tufanye nini? Wakaipokea njozi, wakaungana wito wa Nehemia, tuondoke tujenge.
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Wakatia mikono yao kwa nguvu. Hiyo ni kazi njema.
19.
19.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni
Sanballat aliposikia
na Tobia mtumishi wake Mwamoni
na
na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalolifanya?
ndio
Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Meisha.
mtaasi ninyi juu ya mfalme? Wakakasirika, wakawadharau, wakawacheka, wakawaambia hivi, tumewaelewa. Kumbe mna mpango wa kuasi mfalme wa Wamedi na Waajemi, eh? Kwa hiyo mnajijengea boma, halafu baadaye mjitangazie uhuru kutoka Wamedi na Waajemi. Tumegundua mbinu zenu. Hii ni nini anachokisema? Skepticism. Skepticism ni pale unapoamua kufanya kazi ya Bwana, halafu shetani anakutafsiri vibaya. Naomba usikize vizuri. Ukiamua kujitoa, ukaimba kama ni mwimbaji kwa sauti, unajifanya ni tumejua nia yako ni hii. Kama wewe umejitoa kufanya kazi ya Bwana hapa CHANG'OMBE, mimi nitatoa mifuko, tuweke ukuta umalizike. Tumekuelewa. Wewe si umemnunua mchungaji. Unajipendekeza. Na unajua watu wengine wakishasikia tu hivyo, anarudi wapi? Rudi nyuma bwana, watu wameona anajipendekeza. Skepticism maana yake siku zote unatafsiriwa vibaya. Una maana hii, watu wanatafsiri vibaya. Hii ilikuwa ndio mbinu ya pili. Ya kwanza alihuzurika tu adui hawa, ya pili wakamtafsiri vibaya. Una ajenda ya kuasi utawala wa Wamedi na Wajemi. Na unajua Nehemia ni kama vile Mungu alimjalia kuiona mbele. Aliomba kibali kwa mfalme Wamedi na Wajemi, akapewa mpaka mabarua yenye muhuri wake, akapewa mpaka na maskari wa kumlinda njiani, hivyo ushahidi. Lakini ona, pamoja na yote hayo anatafsiriwa vibaya. Nataka msikize ndugu zangu, kutafsiriwa vibaya ni kazi ya kawaida ya shetani dhidi ya walioitwa. Ninarudia, kutafsiriwa vibaya unaposema mimi hapa na kwenda kujihusisha, uwe na hakika ni jambo ambalo shetani amekuwa akiitumia. Haitakuwa jipya kwako.
Ni silaha ya shetani. Ukijitoa kufanya kazi ya Bwana ujue utatafsiriwa vibaya. Sasa tuangalie Nehemia alifanyaje na hoja hiyo. Soma mstari wa 20.
Mstari wa 20 Biblia inasema, ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni,
Nasema, nikawaambia Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nikawajibu nikawaambia Mungu wa mbinguni,
Yeye atatufanikisha.
Huyo Mungu wetu atatufanikisha.
Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga.
Sisi tutajenga.
Lakini ninyi hamna sehemu, wala haki.
Ninyi hamna sehemu na mji huu. Sisi tutajenga. Haleluya.
Amen.
Sisi tutafanyaje?
Tutajenga.
Tutajenga. Sura ya 3 unaona hiyo sura ya 3 ni orodha ya majina mengi. Kuna watu huwa wakisoma ile sura wanaona kama haina maana. Unaona orodha ya majina, orodha ya majina. Maana yake ni kwamba katika kazi ya ujenzi kila mtu alihusishwa. Tafsiri yake ni kwamba katika kazi kubwa ya wito kila mtu abebe sehemu yake. Ndio maana unaona pale list ya majina wanaorodheshwa, wanaorodheshwa, wanaorodheshwa sura nzima ya 3. Wakati Nehemia ameshasema sisi hatuna haja na ninyi, Mungu wetu anatufanikisha, tutajenga. Akaingia kwenye mikakati, akainvolve kila mtu, akahusisha kila mtu wa Yuda, kila mtu nafasi yake, wenye kuchimba udongo, wenye kuchanganya udongo, wenye kufanya aje, wenye kufanya hiki na kile, wenye kupima, weka kila mtu ahusike. Kanisa siku zote kwenye idara na mahali popote, mtu asije akasema yeye hawezi. Kila mmoja Mungu amemuita ahusike. Sura ya 4, wale maadui walipoona huyu jamaa aache, soma mstari wa kwanza mpaka wa 3.
4:1 mpaka 3 Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhibika,
Inasema, ndio, akakasirika mno,
akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akasema mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria, Akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
chungu mno, akaenda akawadhihaki. Sasa akawaambiaje? Wayahudi nani hao?
Wanyonge.
Eti wanyonge. Hoi hoi hawa, goi goi hawa, hawana hela, hawana wataalamu. Poor Jews. Wayahudi hawa wanyonge eti wanataka kujenga ukuta. Soma usikie.
Je, watajifanyizia boma?
Je, Kweli watajenga boma la ukuta hao watu hao wanyonge hao?
Watatoa dhabihu?
Alafu watoe kafara ndani ya mji huu?
Au watamaliza katika siku moja?
Watafanya kweli kwa ndani ya siku moja hao?
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi?
Yaani ni vifusi kabisa.
Nayo yameteketezwa kwa moto.
Kwa moto.
Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema,
Wakati Sanbalati anadhihaki hivyo, Tobia kiongozi wa Amoni naye akadakia akasemaje?
Hata hiki wanachokijenga,
Hata ukuta wanaojenga huu,
angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe.
Ai, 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 yaani hata hiki wanachojenga mbweha akipaa kwenye ukuta unafanyaje? Yaani Biblia inasema waliwadhihaki, wakawadhihaki kabisa Wayahudi hao wanyonge. Ile neno wanyonge lina maana mfimbo, hawana afya na nguvu. Mbili, wana unyonge wa kiuchumi. Tatu, hawana taaluma. Hivi umewahi kuona watu wanasema tufanye hiki, wanasema hawana taaluma hawa? Unajua kuna watu wakishakuwa na akili hapa kuna taaluma, alafu anakuambia hawa kanisa la CHANG'OMBE, mtaa wa CHANG'OMBE huu, kuna watu wana hela humu kweli? Watu wa CHANG'OMBE wanyonge hawa, eti wana project wana project ya ujenzi. Ya unajua kuna madharau mpaka leo yanaendelea. Nasema wanyonge hawa, hata hiki wanachokijenga hakina sifa na vigezo. Mbweha akijikonga tu kwenye ukuta unafanyaje? Hii ilikuwa ni psychological nani, hii ni nani tunasema ni ile ya ile kudhihaki. Dhihaka ni ile inayoshughulisha kufikiri kwako, kukufanya uweze kuwa duni. Na unajua Ibilisi ana mbinu moja pekee, anakushusha kiwango na thamani, halafu anakuchukua kama boya. Wakati tunasoma nakumbuka wasichana fulani walikuwa wazuri, warembo, halafu waungwana.
Wana akili pia kichwani. Nakumbuka mpaka leo kulikuwa na vijana na baadhi ya watumishi watumishi wafuga minyoo. Hii dunia ni ajabu sana. Sasa walipokuwa wakigonga ukuta wanasema, kwanza wewe watu wakinipa bure sichukui. Eti wakimpa bure afanye nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Wewe ni mbaya mno, hamna kitu. Kwanza mimi kukutafuta tu napo, yaani kwako ni fursa. Maana hata hivyo huna sifa. Ibilisi ni ajabu sana, anakushusha ili baadaye ujione na wewe haufai, alafu baadaye akupige jeki, anaenda na wewe. Ndivyo anavyofanya. Hiyo tunasema ni psychological attack, mashambulizi ya kisaikolojia. Hauna hela, hauna uwezo, hauna taaluma, na mwisho ukitega sikio kwa vitu hivyo unakuwa mdogo mno, kazi yako inaharibika. Ndicho anachotaka siku zote Ibilisi. Kwa hiyo ukiamua kupambana inakuwa hivyo. Mimi wakati pia nabatizwa naingia kanisani hapa, wakati nasukuma mbele nikiwa kiongozi wa shule ya Sabato, alafu wale watu ambao ni miaka mingi na kanisa sema nenda pole kijana. Hili kanisa tuko huko miaka mingi sana. Mimi nashughulikia miongozo, tuweke vikosi, fanya hivi na kile, nasema pole kijana. Wewe bado ni kijana tu. Bado ni kijana tu. Unajua unapojitahidi kwa ajili ya kutumikia Bwana, wanaweza washughulikie umri wako, wewe bado kijana. Wanaweza washughulikie gender, wewe bado ni wa kike ama ni wa kiume, ni bado tu. Wanaweza washughulikie habari ya kiuchumi, unasema hii agenda wewe una hela, sasa utaifanyaje? Wanaweza washughulikie na wewe kwenye upande wa taaluma, unajua hujasoma. Yaani mradi tu wakushushe wapi? Chini. Jihadhari unaposikia maneno kama hayo, unapojitoa kumtumikia Bwana na unasikia wanaataki umri wako, wanashambulia ajenda yako, wanashambulia taaluma yako, wanashambulia uwezo wako wa kiuchumi, usiwategee masikio.
Amen.
Kama una hakika na ajenda ni ya Bwana, vuka kizuizi cha kushambuliwa kisaikolojia.
Amina.
Mtu asije akakunyanyasa sema ni kijana tu wewe, sijui wewe sijui namna gani, sijui umebatizwa juzi, wewe tu, sisi tuko hapa muda mwingi. Hayo maneno unapokuwa na ajenda ya Bwana tunatazamia kama ni advantage ya umri, watuambie asante kijana, songa mbele, mimi nitakupatia ushauri. Huyo ndio ana ajenda nzuri huyo. Kama ni habari ya fedha, kunaona una nia njema, ila hela yako kidogo, mimi nitasaidiana wewe kutafuta wenye hela. Lakini kama ni upande wa yao, ndio watu wanaotia moyo, sio wanasema ajenda, wewe ni kijana tu, wewe ni wa kike, wewe sijui umebatizwa juzi. Piga chini ajenda hizo. Nehemia ilikuwa tofauti. Soma mstari wa 4 na mstari wa 5 usikie, na mstari wa 6. Soma usikie majibu ya Nehemia.
Biblia inasema, sikia ee Mungu wetu,
Inasema Nehemia alienda kwa Bwana akaomba,
maana tumedharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho.
tumedharauliwa, rudisha dharau zao juu yao. Aha, ndio.
Mstari wa 5, wala usitiri uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Usiufiche uovu wao, usifute dhambi yao mbele zako. Wamefanyaje?
Wamekukasirisha Mungu.
Nani amekasirishwa? Nisikilizeni, jiepusheni kushambulia watu wanaojitoa kujihusisha. Unapofanya hivyo unamkasirisha aliyewatuma kufanya. Naomba unisikilize vizuri. Ninapenda Nehemia anavyofanya counter attack. Yaani anavyojibu mashambulizi. Ngoja tumalize kwanza uone mpaka mstari wa 6. Jinsi Nehemia anavyofanya counter attack. Hey.
Mstari wa 6, basi tukaujenga ukuta,
Mstari wa 6. Tukaujenga ukuta,
nao ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake,
nusu ya kimo cha ukuta ukawa imekamilishwa.
maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, sio walikuwa na hela za kufanya kazi, sio kwamba walikuwa na taaluma za kufanya kazi. Hatukuwa na wahandisi, hatukuwa na watu wanaitwa matajiri, lakini walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, Mungu anachotafuta ni moyo wa kufanya kazi.
Kazi itasonga mbele na watu wenye moyo. Watu wenye moyo peke yake. Usitishike na mtu ambaye ana cheo, na mtu ambaye ana umvi, mtu ambaye ana hela, mtu ambaye ana taaluma, lakini hajaiweka kwa kazi yake. Kazi ya Bwana itafanywa na wenye moyo. Moyo. Watu walioshika mjozi, hao ndio waliofanya kazi, hawakurudishwa nyuma. Nehemia anaposhambuliwa, yeye anakimbilia mbele za Bwana, anakunjua mikono yake. Bwana, sikiliza mashituma yao, sikiliza madharau yao, ushughulike nao, sisi tutajenga ukuta. Hakuwa na muda wa kwenda kujibizana nao. Nehemia ana muda wa kuzungumza na Mungu. Unajua kitabu cha Nehemia sura ya kwanza kinaanza na sala, kinaenda na sala katikati humo mpaka sura ya mwisho kinamalizia na sala. Sala ni silaha ya ajabu sana, kwa sababu inamtia moyo mtu anayefanya kazi aendelee kuwa na nguvu bila kurudi nyuma. Ndio maana watu wanaokata tamaa kwa mishale yote ya adui, kuna mahala kabisa waliacha sala, kwa sababu sala inakuchochea, inakusukuma, inakuunganisha na mbingu, ili unapotoka miguuni pa Kristo unatoka na nguvu mpya tena bila kukata tamaa. Sura ile ya 5, adui akaingia ndani. Alipoingia ndani akachafua wale waliokuwa wamepewa usimamizi wa kusimamia, leta fedha hiki, leta hiki kwa watu wa Yuda, nao wakaingia kwenye rushwa. Yaani unajua Ibilisi anatumia nje, halafu anaitumia tena wapi? Ndani. Ndicho alichokifanya. Watu wakayeyuka mioyo, karibu waache kazi. Nehemia akaingia katikati, anasema rudisheni vitu vya watu, rudisha kwa watu. Utasoma mwenyewe sura ya 5, lakini utaona action yake kwenye Nehemia sura ya 5 na mstari wa 11. Wakati mwingine utapokuwa na kazi ya kusonga mbele, Ibilisi hawezi atumie miongoni mwetu. Usipuuze kutokea nje na kutokea ndani. Ibilisi alipoona kumbe jamaa anaendelea, akabadilisha mbinu. Unajua ndugu zangu wapendwa, Ibilisi alifanya vitu vya ajabu sana. Alifanya vituko, akabadilisha mbinu mpaka akaamua kuja akatangaza vita. Yaani wakaungana Sanbalati, Tobia na wengine waje wapigane vita, ili mradi tu ukuta usifanye nini? Usijengwe. Kama kuna aya, kama kuna sura ambayo inanishangaza, Nehemia akajenga, akatoa silaha, akawaambia wanaojenga ukutani, mkono mmoja wameshika silaha, mkono mmoja wanashika huku wanajenga. Akaweka ulinzi upande ule, akaweka ulinzi upande ule. Yaani kazi haikusimama, na walikuwa wanajenga usiku na mchana. Biblia inasema yeye mwenyewe Nehemia alichukua hata siku kadhaa na askari aliyokuwa nao kikosi chake, bila hata kuvua nguo, bila hata kubadilisha nguo. Wako miguu kwenye combat, wako kwenye viatu, hawa wako kazini na hakuna kurudi nyuma. Unapoiona kwamba walijenga ule ukuta kwa siku 52, ni vizuri ujue Nehemia alikuwa nani. Nehemia alikuwa nani? Walijenga wamevaa silaha. Sio kwamba waliacha kazi, hapana. Weka ulinzi kule, weka ulinzi kule, weka ulinzi kule, na kwenye ukuta wamekuwa wanajenga huku wana silaha. Biblia inaeleza ya kwamba ilipofika sura ya 6, Ibilisi akabadilisha namna ya kushambulia. Na hii ndio hatua zetu za mwisho sasa mchana wa leo. Naomba usikilize, soma mstari wa kwanza na wa pili. Ibilisi akarudi nyuma, akajua mashambulizi ameshindwa, maana akagundua wamekwisha weka maaskari na hawawezi kuacha. Wakaja kama waungwana. Kitabu cha Nehemia sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili
6:1-2, Biblia inasema, basi ikawa walipoarifiwa Sanbalati na Tobia na Geshemu na Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijaisimamisha malango katika milango katika malango.
inasema, ndio kwamba ndio ndio nimeujenga ukuta, aha, ndio
Sanbalati na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu, wakasema, njoo tukutane huku vijijini katika nchi ya tambarare ya Ono.
Geshemu kusemaje? Wapi? Ya Ono.
Walakini Wakakusudi kunifanyia mabaya.
Lakini walikusudia kunifanyia mabaya.
Mabaya.
Unasikia huo wito? Nehemia, kwa kweli hatukuwa tumekufahamu. Tumegundua wewe ni mtu mwema. Tunaweza tukaishi kama jirani wema. Sasa tunakusihi Nehemia, njoo tukutane katika nchi ya tambarare ya Ono, tufanye maridhiano kama majirani wema. Nehemia anasema hivi, walakini walikusudia kunifanyia nini? Na unajua kutoka kwenda nchi ya Ono lazima ulikuwa unapita Samaria, na Samaria ndio maeneo ya Sanbalati. Moja, mbili, alichokuwa anakifuatilia shetani wa ajabu sana, ameshajenga ukuta Nehemia amemaliza, hajaweka tu malango. Na katika dakika za mwisho, mara ambako tunaona kazi karibu inamalizika, majaribu ya wakati wa mwisho ni mabaya mno. Nisikilize vizuri. Hata wana wa Israeli walipokuwa wamekaribia mwisho, wavuke waingie nchi ya Kanaan, pale Kadesh Barnea, kambi yao ya mwisho, ndipo maiti ya Waisraeli maelfu ilizagaa katika kosa la Baali Peori. Ilikuwa ni the last camp, ilikuwa ndio kambi yao ya mwisho. Lakini pale ndipo Ibilisi alitumia mbinu ya pekee na maelfu ya Waisraeli walianguka. Naomba usikize vizuri, dakika za mwisho karibu na kumaliza, usipuuzie mwishoni, usipuuzie. Mradi ulipokuwa unakaribia mwisho, Ibilisi akabadilisha mbinu, akaja kama rafiki aliyekufahamu wewe ni mtu mwema, anayetaka mshirikiane kwa kazi, kumbe alikusudia mabaya. Kutoka pale Yuda kwenda Ono itakuwa ni siku kutwa nzima, na siku ya kikao itakuwa kutwa nzima, na siku ya kurudi itakuwa ni siku nzima. Ibilisi alitaka siku ngapi? Siku ngapi alitaka? Hakutaka juma zima, hakutaka mwezi mmoja, alihitaji siku tatu pekee, na hizo siku tatu angezitumia kuua kazi ya ujenzi wa ukuta. Moja, mbili, kama kile kikao, kwa sababu huyo alikuwa ni peke yake. Hapa Sanbalati yupo, hapa Geshomu yupo, hapa Waarabu wapo, hapa watu wa Filisti wapo. Kwa hiyo akijikuta yeye anakuwa mmoja kati ya maadui wanaofanana walio wengi. Usipuuzie ushawishi wa wengi, the power of majority. Naomba usikize vizuri. Nehemia alijua nikihudhuria kwenye kile kikao watatafuta wani influence kwa wingi wao, lakini akajua hivi, chukulia ameenda, halafu amekuwa kuzungumza, kisha Nehemia akakataa. Nehemia alijua wataweka mtego waniue, maana njia ya kwenda Ono inapita kwenye maadui. Na unajua kama leo ni swala rahisi tu, mtumishi wa Bwana Pastor Newland Chacha alikuwa mtu mwema, ametokea kule kwa ajili ya kuwatakia wema watu wa Yuda, na kwa kweli tulikuwa tumeshaona nuru kukaa na jirani mzuri kama huyu, na tulikaa kikao cha maridhiano. Kwa kweli tulifikia hata mwafaka vitu kadha wa kadha. Tunasikitika tu alipokuwa anarudi nyumbani kwake, gari yake ilipata ajali, amefariki dunia. Walikusudia kumuua, na Nehemia alijua hivyo. Nehemia akasemaje? Mstari wa 3 na mstari wa 4.
Mstari wa 3 Biblia inasema, na mimi nikatuma wajumbe kwao, nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi,
Katuma wajumbe kwao, kawaambiaje? Nina kazi kubwa nayoifanya hapa, siwezi kuja Ono, maana nikija kule kazi itaharibika.
hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo ninapoiacha niwashukie? Nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne, nikawajibu maneno kama yale.
Mara 4 nikajibu vile vile. Haleluya! Shetani hawezi kuja mara moja, anakuja mara ya pili, anakuja tena na tena. Relentless flow, ana keep on coming, anakuja tena, anakuja tena. Muulize Samsoni alikuja mara ngapi? Muulize Yusufu alikuja mara ngapi shetani? Yaani shetani hawezi kuacha. Yaani kama ni swala la kukushawishi kwa zinaa, haji mara moja ukasema mimi sitaki. Yeye anafikiri umemwambia ngoja nifikirie. Mara ya kwanza, tafadhali njoo Nehemia, njoo. Akatuma wajumbe mara ya pili. Nehemia akasema nina kazi kubwa naifanya, siwezi kushuka. Akatuma mara ya tatu, njoo Nehemia tuweze kuweka mikakati.
Wewe ni mtu mwema. Nehemia akarudisha majibu, sikiza, nina kazi kubwa nayoifanya, siwezi kushuka. Tuma mara ya nne, majibu yake ni yale yale. Mungu anatufundisha ya kwamba unapokutana na majaribu, ndiyo yako iendelee kuwa ndio, hapana yako ibaki kuwa nini? Hapana. Usije ukalegea kwa sababu eti amekushawishi sana, kisha umwangusha Samson kwamba moyo wake, akamwambia, akakataa mara ya kwanza, akambadilisha gia, oh, kishunga vishungi vyangu hivi wiki 7 ukafunga sijui na kamba mpya, mpaka mara ya tatu, mara ya nne amemwambia, wewe naona unipendi, umenidanganya mara zote hizi, umenidanganya, wewe unipendi kabisa. Samsoni, Biblia inasema moyo wa Samsoni ukadhikika, kaugua. Yale maneno yakachoma moyo wake, yakaharibu moyo wake. Akasema sasa nakueleza. Yusufu ilikuwa tofauti. Lala nami leo, Yusufu silali. Lala nami kesho kutwa, sikubali. Mwezi uliofuata lala na mimi, sikiliza mama, silali. Na unajua jaribu leo kutafuatilia nyumbani ni baya kuliko mbali. Kwa sababu kwa nakaa naye nyumba moja, sebuleni lala nami, chumbani lala nami, nafagia uani lala nami. Yaani Yusufu, usiombe mtu anayekufuatilia na mnakaa naye nyumbani. Na ili ujue nguvu ya Yusufu haikuwa ya kawaida. Jibu lake lilikuwa hapana. Mpaka siku ile mama akasema sawa, yale marashi ya Kimisri akajipulizia, akavaa nguo zenye x-ray. Yusufu anavyoangalia vile, Yusufu anaangalia tu utukufu wa Mungu wake. Yeye akiangalia kwenye x-ray anaona ni kinyago kiko pale. Bwana ukipiga lipstick anaona ni lipu kwenye ukuta. Yaani unajua huwezi kumbabaisha Yusufu kwa sababu ya muonekano wake kama Mungu yuko ndani yako. Na ndio maana vijana sema, unajua pastor anatufanyia vibaya. Wako namna hii. Sikiliza, muulize Yusufu. Yusufu wale anasema, wewe vaa utakachovaa, weka mkufu juu ya mkufu wenye kashanga, juu ya shanga weka lipstick, ya lipstick weka na nywele zingine, bandika, weka na kucha, weka na rangi, weka na kike. Kwa Yusufu, peleka takataka pembeni, Mungu wangu yu hai.
Amen. Amen.
Hivi vijana siku hizi tunatishiwa vitu hivyo, marashi ya kutoka Uarabuni. Sikutane na Yusufu wewe. Yaani akitokea hapa sasa vijana ambao wana minyoo hivi. Yaani Ibilisi hakati tamaa. Tunashukuru Bwana, Nehemia pia hakukata nini? Jibu lake siwezi kuja. Jibu yake siwezi kuja. Walipoona mara tano zote amekataa, wakaingiza gia nyingine ya kuongeza ushawishi. Soma ule mstari wa tano, wa 4 na wa 5. Hebu soma pale uone walivyobadilisha gia tena.
Mstari wa 4 na wa 5 Biblia inasema, nao wakaniletea maneno kama hayo mara 4.
Nasema
Nikawajibu maneno hayo, maneno kama yale. Mstari wa 5.
Wa 5.
Ndipo Sanbalati akatuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya 5.
Mara ya 5.
Na barua wazi mkononi mwake.
Safari hiyo ana barua ya nini? Ya wazi, an open letter. Unajua open letter wakati huo maana yake inasomwa na mtu yeye, haina muhuri. Kama tungetumia open letter, akatuma kwenye Facebook, akaweka kwenye Instagram, akaweka kwenye, yani open letter, weka kwenye YouTube, kila mmoja aweze kusoma. An open letter. Sasa sikiliza ile barua ilikuwa na nini? Soma msomaji.
Mstari wa 6.
Wa 6.
Nayo yakaandikwa humo.
Yaliandikwa yapi?
Habari imeenea katika mataifa.
Eti habari imeenea Dodoma nzima.
Naye Geshemu asema neno lilo hilo.
Hata Geshemu yule kiongozi wa Waarabu naye anasema hivyo hivyo,
Ya kwamba wewe na Wayahudi, mnakusudi kuasi.
wewe na Wayahudi hao Mna ajenda ya kuasi ufalme wa Uajemi.
Ndiyo sababu waujenga huo ukuta.
Ndio maana mnajenga ukuta.
Nawe wataka kuwamiliki.
Na wao wanataka umiliki watu wa Yuda.
Ndivyo wasemavyo.
Ndivyo watu wanavyosema. Umesikia maneno hayo? Yaani mambo yamezagaa. Watu wote wanajua. Hata mzee wa kanisa anajua. Hata mchungaji anafanyaje. Na unajua kama wewe ni mshiriki, Unasikia kwamba unajua hiki tunachokueleza rafiki yangu, watu wanaelewa, watu wameshajua. Unasema hata mzee wa kule Miuji anajua, hata wa kuna nipa na tulisikia hata mchungaji anaeleza. Yaani unayofanya haya rafiki, wameshajua ajenda yako. Una ajenda 1, 2, 3, 4. Hasa wakamalizaje msomaji?
Biblia inasema
Nasema
nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu,
umejiwekea mahubiri wanabii wa kuhubiria wewe kwamba ndio utakuwa mfalme,
kusema yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwe mfalme sawasawa na maneno hayo.
Sasa taarifa hizo zitaenda kwa mfalme wa Medi na Waajemi.
Njoo sasa basi
Ndio maana tunakwambia njoo, acha kiburi, ili hayo mambo tuyashughulikie kabla hayajafika Ikulu.
na tufanye shauri pamoja.
We Nehemia tena. Nehemia akasemaje msomaji?
Ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo usemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeyabuni.
Nikawaambiaje? Mambo ya uzushi hayo umeabuni mwenyewe.
Kwani hao wote walitaka kutuogofya,
Walitaka watuogopeshe wakisema mikono yao itaregea katika kazi ili tusiifanye.
wakisema italegea mikono yao katika kazi isifanye. Lakini sasa nitatia mikono yangu nguvu.
Hiyo lugha kwa Kiebrania ni hivi: oh God strengthen my hands, Mungu wangu tia moyo mikono yangu. Yaani alikuwa mtu wa sala na kazi, kazi na nini. Badala ya kujifunika moyo anasema Bwana tia nguvu mikono yangu. Haya ni maneno yake, waendelee maneno yao, na sisi tutatia moyo mikono yetu, tutajenga. Alipoona kwa barua ya kumchafua inayowachafua watu. Unajua unaweza kuwa unafanya kazi ya Bwana, Ibilisi akakuandikia mambo ya kukuchafua. Na unajua nani anapenda kuchafuliwa? Ukishachafuliwa watu wote wanaelewa wewe una ajenda 1, 2, 3 kwenye hii idara unayohangaika nayo hii, watu wameshajua una dili mpaka hata inafahamika dili, mpaka hata mzee naye alisema, sio tu mzee, mchungaji anafanyaje pia.
Unajua.
Sasa niambie mtu kama ataendelea na hiyo kazi ya idara ya majengo, na waachia kazi, anaweka kituo. Wewe unawekaje kituo na unajua husiki? Sikiza ndugu zangu, kama wewe hauna dili na kazi hiyo, usiweke kituo. Badala yake mwambie Mungu, tia moyo, tia nguvu mikono yangu. Ndio maana kama wewe hujafanya lolote hiyo, unakataje tamaa? Eti wamekuchafua wakati una nia njema. Kama moyoni mwako hakuna kitu hicho, usije ukashangaa ni mipango ya adui ili kazi isifanyike. Walipomaliza hivyo, walifanyaje msomaji? Malizia sasa. Wakaja na mbinu wakabadilisha. Tuko mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 10.
Nenda mstari wa 10 uone.
Mstari wa 10 Biblia inasema, nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu,
Ndio. Halafu ndio. Halafu aliyekuwa amefungwa akasemaje? Twende nyumbani kwa Bwana. Eti tukimbilie hekaluni. Kwa nini?
tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua.
Tujifungie mle ndani. Watakuja kukuua nini?
Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua.
Ndio. Wakati wa usiku. Aha.
Mstari wa 11.
11.
Nami nikasema,
Nehemia akamjibu yule mtumishi wa Bwana, je,
je, mtu kama mimi nikimbie?
wacha Bwana. Mimi kabisa nijiarishie mimi. Yaani unajua unapoona watu wasema oh wamenikwaza, oh wamenikwaza, alikuwa anaimba siku hizi haimbi. Yeremia anasema mimi nijiarishie mimi. Unajua vitu vingine vya ovyo tunavyopambana navyo hapa. Eti mtu ameacha siku hizi aje ibada ya shule ya Sabato, eti mrakibu wa shule ya Sabato alimsemesha vibaya. Kwa hiyo siku hizi anakuja saa 5 asubuhi, hawezi kuja. Nani? Kiongozi wa kikosi wa shule ya Sabato. Eti alinikodorea macho shemasi kuniambia njoo ukae huku mbele, kaambia uje unakaa. Kwa hiyo bwana hawa mashemasi hao sijui wanakujaga kupambana na watu kanisani. Kwa hiyo nimewaachia. Yaani wapo tu kwa ajili ya watu wengine. Nehemia anasema wewe mtu mzima kama mimi nayejielewa siwezi kujiarishia. Unajiarishia wewe hapo, bahati nzuri sio ninyi wale ambao hawajaja.
Wanajiharishia wao, wamenikwaza, wamenikwaza. Piga pampasi hao, wamejiharishia hao. Wale wanaojiimbia wamenikwaza, wamenikwaza. Hao watu wamejiharishia. Nehemia anasema wewe, mtu kama mimi nikimbie? Hata mzaa hapa. Unaposoma habari za Nehemia, yule ni mtu sio wa kawaida. Mtu aliye na serious kwa kazi ya Bwana, hatishiwi nyao wala ngedere. Nehemia anamwambia mtu kama mimi unaniambia nikimbie? Na yule alikuwa nabii, yule alikuwa ni yule. Hebu soma usikie. Akamwambiaje Nehemia?
Biblia inasema, naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakaye ingia hekaluni,
Inasemaje? Mimi niingie hekaluni nijifiche mimi
ili kuponya maisha yake?
eti nijiponye maisha yangu?
Sitaingia.
Sitaingia hekaluni. Na unajua ilikuwa ni mbinu mbaya mno, mbaya mno, nisikilizeni, kwa sababu Nehemia hakuwa kuhani, na Mungu alishatoa kwenye neno lake ya kwamba wanaoingia hekaluni ni makuhani pekee. Yaani Ibilisi akishindwa kukuua kupitia yale majaribu anayoyaleta, atakupeleka akukosanishe na imeandikwa. Hebu sikiliza vizuri, kitendo cha Nehemia kuingia katika hekalu, alikuwa anaenda apambane na Mungu na Mungu angemuua. Yaani Mungu ni ajabu sana. Nehemia, unapofanya kazi ya Bwana, lielewe neno. Neno likutakase. Usije ukaliacha neno ukapambana na Mungu badala ya shetani. Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu ya shetani, twende hekaluni ili Nehemia akauawe na Bwana, maana haruhusiwi isipokuwa kuhani tu aliyekuwa anaingia hekaluni. Kwa hiyo anakuja na ajenda kama nzuri, twende tukajifiche nyumbani kwa nani? Nehemia akasema sitaingia. Alisema juu ya kwenda Ono, sitashuka Ono. Kuingia hekaluni sitaingia. Watu wa Mungu walioitwa kujihusisha wataangalia mambo mawili, wataangalia mitego inayowapeleka katika hatari ya kutumika, lakini wakati huo huo hawatadharau imeandikwa. Ukiona mtu anasema wanatuchelewesha, hizi ni bureaucracy, unajua ukitaka kuitwa unaenda Kizota, hakuna haja ya miito, sio baraza la kanisa. Roho wa Mungu anasema, unasema ehe, mtego utanasa, utanasa. Watu wa Mungu hawatashuka Ono na hawataingia ndani ya hekalu. Hayo mengine utayasoma mwenyewe. Walikuwepo mpaka makuhani, akikaa kikao hivi, wajumbe wa baraza la kanisa wanachukua habari za kikao wanapelekea kwa maadui Sanbalati na wengine, alafu wanachukua maneno ya kule wanaenda wanamwambia Nehemia, Nehemia, unajua sisi hatujaelewa, mbona wale watu ni watu wema tu, hata hivyo ni watu wema, watu ndio hujawaelewa. Nehemia aliwaelewa wale watu wako kwenye kile kikao, lakini alisimama. Biblia inaeleza ya kwamba ulipofika ule mwezi wa Haruri, katika ile siku ile katika ule mstari wa 15 na mstari wa 16 anasema ukuta ukamalizika ndani ya siku 52. Na wale maadui walipoiona ile kazi wakaogopa, wakatetemeka, wakatambua ya kwamba ile kazi imefanywa na Mungu wetu. Kazi ikimalizika, ni wewe utakuwa Mungu amemaliza maisha yako. Anatupatia kazi ili akamilishe maisha yetu. Na ikimalizika, maadui wote wa Bwana wataogopa. Waniambie si ndugu zangu wapendwa, kama ni ujenzi wa ukuta huu, wanaosema hatuna hela, wanaosema hatuna wataalamu, wanaosema hakuna hiki, mkiwa na moyo wa kazi, hii ukuta ukamalizika mpaka na pavement ikawekwa, maadui na wapinzani wataogopa, watatetemeka, watajua Bwana amefanya kazi yake. Usimpatie adui nafasi ya kusema, nafasi ya kujidai. Wale walio na roho wa Bwana, kila kazi ikimalizika, shetani anaogopa, anatetemeka. Mchana huu wa leo nitakwenda kushinda vizuizi. Uko wito wa kusimama na kukagua kila aina ya upinzani kwenye akili yako, katika mashambulizi ya kimwili, mashambulizi ya kiuchumi, mashambulizi ya kitaaluma, mashambulizi ya kila lolote. Wewe ujue hivi, imradi una moyo wa kufanya kazi ya Bwana, kujihusisha, Bwana ataifanya kazi yake. Mbona ilikamilika ndani ya siku 52, ukuta uliokuwa umedondoka muda wa miaka 110, kwa sababu watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Na kama unahitaji roho hiyo ushinde vizuizi, simama mchana huu wa leo.
Nitakwenda kujihusisha. Vizuizi viko mbele, lakini Mungu ameahidi kutushindia vizuizi hivyo. Na mchana huu wa leo wako watoto wa Mungu ambao kwa ajili ya ubatizo utakaofanyika katika makambi haya wanakwenda kubatizwa. Njoeni mchana huu wa leo. Pastor ataomba kwa ajili yetu, mchungaji Newland Chacha. Na wewe uko hapa, jana ulikuwepo pia na leo pia upo. Jitoe tu leo, usikubali vizuizi. Tembea tu uje hapa mchana huu wa leo, maana utakwenda kujihusisha na kila aina ya mshale unaokuja kwako. Mungu amekwisha kupatia njia kama alivyofanya kwa Nehemia. Tembea tu mchana huu wa leo, njoo tu hapa. Ulijitoa jana na leo pia unajitoa. Njoo tu, usiseme nilikuwa nifanye hivyo jana, lakini kujitoa na sala hii ni kama vile Nehemia alirudi mbele za Bwana tena na tena, imarisha miguu yangu, imarisha mikono yangu, fanya hiki na kile. Usisikilize ya kwamba unajitoa itakuwaje. Wewe tembea tu, maana Mungu amekwisha tupatia ushindi. Nitakwenda kushinda vizuizi. Mungu akubariki sana. Tembea tu pale ulipo mchana wa leo kwa ajili ya Mwokozi wako. Tembea tu uje hapa. Njoo, Bwana akubariki sana. Tembea, tembea tu hapa, nitakwenda pamoja naye. Na yeye ameahidi. Haitakuwa mara ya kwanza kwako kufanya, lakini siku zote Mungu ametupatia kielelezo cha maisha ya Nehemia. Tembea, tembea tu mchana wa leo, usiogope nini kitatokea, lakini wewe fanya unachoweza kufanya mchana wa leo. Mungu ataishindia kazi unayoanza mchana huu wa leo. Tembea tu pale ulipo, nitakwenda kushinda vizuizi. Watu mwingine na maswali makubwa, nikirudi nyumbani itakuwaje? Ile kazi inakuwaje? Unajua hayo yote Mungu ametuonyesha kwa Nehemia. Kadri alivyoshambuliwa alimwambia Mungu, halafu ambia Mungu, nikaze moyo, weka nguvu kwenye miguu yangu na mikono yangu. Walijenga wakiwa wameshika silaha wakati wanafanya kazi ya ujenzi, hawakurudi, na kazi ile ikamalizika ndani ya siku 52. Huu ni mchana wa pekee wa nitakwenda kujihusisha. Yuko mwingine pamoja nasi ambaye bado anaona neema ya Bwana inayomtia moyo, nitakwenda. Utakuwa una sababu nyingi kabisa, una maswali mengi, nini kitafata, lakini laiti ungelijibu hili swali leo, mimi nitakwenda, vizuizi vilivyobaki Mungu atanivusha. Kazi kubwa tu ya kusema nitakwenda, halafu ile namna atakavyofanya, yeye ni championi. Mungu wetu amewashindia watu wengi sana, hawezi kuacha kukushindia na wewe. Tembea tu hapa. Kama ni mwajiri anasema atafanyaje ile kazi inafanyika mpaka siku ya Sabato, wewe mwambie cha pekee ya kwamba ukiweka nia, kwa sababu una moyo utaona, na wala usije ukafikiria kwamba utakufa kwa njaa. Wewe sio wa kwanza ambao Mungu aliwatunza kwa sababu alichukua hatua, nitakwenda. Kuna wengine ambao ni wenzi wao anasema atafukuzwa na yule mwenzi katika ndoa yangu. Sikiliza, wewe sio wa kwanza, na Mungu amewahi kuwatunza watu wake, nao wakachukua hatua. Tembea tu pale uliko. Wengine huenda wana hofu na mashaka, watafukuzwa na wazazi wao. Hayo Mungu alishapatia majibu siku nyingi mno. Anakungojea tu wewe akushangaze nini jinsi atakavyofanya. Nitakwenda kushinda vizuizi. Pastor Newland Chacha ataomba. Tembea pale uliko. Mungu akubariki. Tembea tu. Tunahitaji kuomba mchana wa leo. Nitakwenda kushinda vizuizi.
Mtakatifu Mungu na Baba yetu mwema, mchana wa leo jambo la pekee sana ambalo ulikusudia kwa ajili ya wokovu wa watu wako hawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikitukwamisha ni hofu na mashaka, kutishiwa na kudanganywa. Tunaogopa, tunashindwa kusonga mbele. Lakini leo kupitia kinywa cha mtumishi wako umetupitisha katika neno lako na kutuonyesha namna ambavyo mashujaa wa imani walishinda na namna ambavyo walijiamini mbele zako na kukutumaini wewe, wakakamilisha kazi uliyowaitia. Mchana wa leo ninaomba Bwana, kila aliyesikia kwa sikio lake na kama ulivyozungumza kupitia kinywa cha mtumishi wako, tusaidie kuvishinda vizuizi ili kazi uliyotuitia Bwana ikamilike. Wengine ni maneno kutoka kwa ndugu zetu, wengine Ni maneno kutoka kwa wenzi wetu, wengine ni maneno kutoka kwa washiriki na waumini wenzetu, wengine ni maneno kutoka kwa viongozi wanaotuongoza ya kwamba hatutaweza. Kwa neno la mtumishi wako Bwana, tusaidie kushinda vizuizi, ili tunapoenda kujihusisha twende tukiwa na nguvu zako. Lakini wengine tulikubali kuwa mateka wa shetani. Tulipotishiwa tukatishika, tukawa vibaraka wa shetani. Walipotutafuta katika zinaa tukakubali, walipotutafuta katika rushwa kule kazini tukakubali, walipotutafuta katika uchawi tukakubali. Bwana, tunaomba utusamehe ili tuanze upya mchana wa leo, twende tukashinde vizuizi vilivyoko mbele yetu. Ni dhahiri ya kwamba kazi bado haijaisha, na kwa kuwa bado tunayo nafasi ya kuokolewa mchana wa leo, saidia kila mmoja aliyesikia sauti hii, mwanaume kwa mwanamke, kijana kwa mzee, aanze safari upya mahala ambapo alikubali kuwa mateka wa shetani. Bwana, ninaamini kwa neno hili la mchana wa leo umewafungua watu wako. Tuweke huru, tuutazame Kalvari. Tuweke huru, tukuangalie wewe Yesu. Tukae miguuni pako katika sala, tukae miguuni pako katika neno, ili tuweze kuwa washindi. Tunapoendelea na mikutano hii, Bwana, huisha maisha yetu ya kiroho, tutengeneze tena kwa jina lako Yesu, amen.